Mara moja.
Atoke hapo.
Njoo hapa mbele mara moja. Wakutathmini vizuri.
Ah, kumekucha.
Aya, afu geuka, geuka, geuka mara moja. Hebu geuka mara moja.
Wow.
Geuka. Aya, mablaza, subiri. Ndugu zangu huku.
Hey!
Aha, simuona. Aya, huu mzigo utauacha nyumbani kweli uende kuoa sehemu
We Munga
We,
nyingine?
nizuie, nizuie, nizuie.
nikuzuie huyo asiende jamani.
We.
Tulia. Yaani ni kama mtu aliacha boksi la kura.
Sawa, okay. Naweza kuvunja mane au maamuzi yangu ambayo niliyatoa mwanzo kwa sababu yako. Nilisema nitakuweka ndani, lakini nitakuacha usimamie biashara moja kwa ajili yako.
Nisikilize, hicho kitu ulichokisema kiko ndani ya moyo wako. Ukiacha utaacha kwa maneno hapa, lakini bado utataka kuwa hivyo. Tutaenda siku ya kwanza, mara ya pili utarudi kuwa hivyo.
Tafadhali Nadia, naomba unikubalie, nakuomba.
Hapana, hapana.
Ah, haya.
Ah, Nadia.
Hapo hapo Wanyakyusa anakuambia mlengo ngafu.
Nadia, yani Nadia amemkataa mpaka DJ Bath amepiga chafya. Yaani amebidi aitoe kwanza. Ah, si.
Naweza nikaongea kitu pia hapa, nazungumzia kwenye swala la mapenzi.
Ah, sikiliza. Ndio.
Of course huwezi ukalazimisha mapenzi yakaja yakanitokea kama aliyonitokea miaka miwili iliyopita.
Ndio.
We.
Yes, nilimpenda mwanamke, nilimpenda kweli. Mimi naamini nitampata yule ambaye anaweza akastay katika maamuzi yangu mimi.
We.
Nilimpenda Nadia, lakini Nadia mimi sio choice yake.
Jamani.
Yes, kwa nina wakati mwingine wa kuweza kupambana na kumtafuta mwanamke yule aliye bora kwangu mimi. Of course.
Ah.
Jamani Nadia.
Sema
Ila na neno kidogo.
Eh.
Naomba atakaye kupata, hata kama imetokea leo au siku nyingine, akutunze zaidi.
Asante, nitampata.
Sawa.
Damai.
Kila la heri.
Nakuombea pia.
Amina.
Nikajua wakipatana wanataka uwauzie mbaazi.
Damai.
Samani, naweza nikakuhug Nadia?
Eh?
Hata hagi kidogo ya kizungu jamani.
Damai, Damai.
Eh.
Na ushauri kidogo kwa Mr. Right.
Eh?
Kabla ya ushauri Shani,
Ngoja ngoja kabla ya ushauri watu wa hagi.
Anapitia mengi.
tunaomba hata hagi ya kizungu.
Hata hagi.
Ngoja apate hata hagi basi.
Hata hagi.
Hata hagi utaki.
Umepamba.
Uwezi.
Tulia, tuna jambo letu hapa. Tunaomba basi hagi ya kizungu.
Nani?
Je.
Maimartha, muhagi wewe.
Muhagi wewe umpe, umtolee machungu.
Msaidie kijana. Mtolee uchungu.
Mtolee uchungu.
Nadia kwanza.
Mtolee uchungu.
Nadia kwanza.
Mtolee uchungu.
Ngoja kwanza.
Mtolee uchungu.
Mdogo wangu.
Nadia kwanza, Nadia.
Haya.
Eh?
Hello.
Hello. Ah.
Eh.
Kwanza nitafute hela, si ungesema kisa na nafanya kosera.
Una hela za mawazo alafu konga mwepesi, chunga atakufilisi utabaki na stress. Mikono toa mfukoni, nomba usimpe hiyo cash. Kwanza ganda wega duka. Nenda jimwe.
Watu wangu wa nguvu, watu wa nguvu, inakuwaje? Hello. Hello. Siwasikii, siwasikii watu wangu wa nguvu, one more time. Hello. Yeah, tuko season ya 6 ya Hello Mr. Right, ladies and gentlemen, karibu sana. Sasa siku ya leo tuna ugeni mpya kabisa jamani. Na hapa ningependa kuwa introduce mahost wetu wa siku ya leo, au sio? Kuna mrembo fulani hivi amazing, mama mwenye sauti yake, mama wa mahaba yake mwenyewe. Twende makofi jamani, makofi, makofi jamani, makofi, makofi jamani, makofi. Twende.
Walete DJ wetu wa kimataifa, DJ wa mahaba. Jamani, kupendwa raha uongo. Huku mama.
Hatari. Mimi naogopa. Jamani. Jamani.
Na swali.
Naam, uliza.
Jamani, nimpe nisimpe?
Nipewe nisipewe?
Mimi nataka nimpe raha zote za muziki. DJ, twende twende twende.
Za muziki.
Guys, mimi am shy. Ngoja nikae pembeni.
Unaogopa nini wewe?
Naona nini? Nataka kujenga da.
Ndio maana
Hatari. Hatari. Ai.
Ngoja.
Karibu sana.
Hatari. Sisi.
Ngoja.
Karibu sana.
Kuna
Funga, funga.
Subiri, zamu yake, zamu yako.
Unajua jinsi ya kucheza na mshangazi ni tofauti.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wewe ndio unampa mgongo.
Wewe ndio unampa mgongo sasa. Alafu kuna mimi unajua
Subiri. Bado wewe.
Ni kweli. Mimi
Jamani, nimpe nisimpe?
Mimi naogopa guys.
Hey.
Mimi kwa sababu nimetokea Chuga, labda nipige kingalelo mwenyewe.
Wewe.
Wewe unasemaje? Kingalelo unakijua?
Ehe.
Unajua mapenzi ya Arusha ni mapenzi fulani ya nguvu. Sasa yenyewe mimi nakupenda yenyewe sister hapo hivi.
Mama. Hey, jamani.
Tupate watoto.
Unaambiwa Mr. Right watamlainisha huyu hapa mpaka atajua raha ya mahaba kupitia channel namba 161 kwenye antena
That's right.
Naam.
na
401 kwenye dish.
Kwenye dish.
kwenye
Sahihi.
Kwenye Star Times.
dish. Karibu sana. Hello Mr. Right.
Unajua unaweza ukamwona Bafi pia hivi mwili wake umeshiba lakini bado naye anateswa na mapenzi. Mapenzi. Mapenzi hayanaga adabu. Hatari.
We.
Wanawake hawana huruma.
Wanawake hawana huruma kabisa. Hatari kabisa Bafi. Au ndio maisha hayo hayo.
Si ndo maisha jamani, tutafanyaje? Kila mtu lazima apitie hiyo stage ya kuteswa na mapenzi.
Uko sahihi.
Uongo kweli?
Uli.
He.
Ila watu wanasema watu wenye miili wanapenda zaidi. Ni kweli eti?
Eti mna mioyo mikubwa.
Sasa itabidi nikuulize wewe, upendo wako unafikia wapi na mimi nikwambie wangu unafikia wapi?
Ni kweli, ni kweli. Hatari bwana.
Yaani siwezi kuamini.
Yes.
Inabidi tuamini wote kwa pamoja.
Afya yote ile bado mpenzi anakusumbua, una uhakika?
Sasa tatizo ni kwamba yule unayempenda yule akiamua kuwa kisirani sasa, utafanyaje? Utamwacha, utaenda kwa mwingine?
Za
Kwa hiyo Bafi amekutana na mtu kisirani, anataka kusema hapo mapenzi yamemkondesha sana.
haki ya nani?
Yaani hapo ndo amekonda.
Hapo amepungua sana kwa mapenzi.
Mimi DJ ananiangusha.
Yeah.
Zana zote unazo, nyimbo aina zote anazo. Jamani, uongo uongo?
Kweli.
Piga mipiari mpenzi alainike. Piga kelele kwa DJ wetu.
Hatari sana.
Kuna warembo hapa jamani.
Kuna warembo hapa.
Warembo wanakuja kuchaguliwa.
Kwa kweli.
Wanakuja, ma Miss Right hao.
Ujue.
Hivi bado wanapata mchumba hapa
Sio mchezo.
Na maana hapa unapata mtu wa maisha yako
wa milele.
Unapata.
Kwa hiyo unaweza ukawa pekee.
Hebu subirini kwanza. Kwa hiyo hamjui.
Ndio unatujulisha.
Yaani mkiangalia huku nyuma kuna kina Juliana, kuna kina Masu,
Walai.
Ngoja nikwambie.
Hawa,
Naona Asia.
Unajua nikwambie mimi nizania hawa ni wagombea watiania.
Shani.
Ndio.
Wanatiania hawa ya mapenzi.
Na hawa ndio wajumbe.
Jamani, msemeni mapenzi. Ya mapenzi haya.
Ila ngoja, mbona kama nyewe mmeitia ndio kama mnaumizwa na mapenzi kuliko hata hawa wanaotafuta?
Ni kweli. Sababu hapa kuna watu pia wako single. Kama uko single kamanda sema. Walioko sema eh? Kama wewe lazima ungekuwa single. Nikikuangalia tu lazima ungekuwa single. Kwa hiyo usijali, wiki ijayo unaweza ukajaribu bahati yako pia ukawa Mr. Right na wewe ukajipatia mtu wa maisha yako. Uache kulala mwenyewe kama panga. Sema tu
Sijui kati yenu nani ameoa, sijui nani hajaoa.
Mimi nimeshaoa.
Tutaongea baadaye.
Kwa muonekano tu.
Na wewe?
Mimi kwa sababu Dar es Salaam.
Tutaongea baadaye.
Sawa.
Tutaongea baadaye. Mtazamaji karibu sana, ni Hello Mister. Yes, wanaofuata sasa jamani ni warembo. Vichuna kisawa sawa. Nimewaona kwa mbali backstage.
Mwenyewe nimewaona mwenzangu alitaka abadilishe nafasi yake.
Nataka sasa mimi labda ndio niwe tu Mr. Right, maana si unajua niko single peke yangu, peke yangu hayatoshi haya mambo.
Jamani, hao watu hata hawaogopi.
Acha tamaa.
Wale wana wenyewe.
Wale of course wanataka mtu wa maisha. Mimi kwa sababu bado nina mipango hapa Dar es Salaam, ngoja nitulie kidogo.
Wacha niwalete warembo sasa ambao leo hii kiukweli ndio somo zima la mahusiano, kuanzia muonekano, rangi za miili yao, mavazi waliovaa, asikwambie mtu. Hawa ni Miss Right. Karibu sana Miss Right kwenye season ya 6.
Yes. Come on. Hello. Yes. Bado sijasikia shangwe.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Aya.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Mashallah.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Piga kelele.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Asante.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr.
Hey.
Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.
Hey.
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my destiny. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu wewe number one. Bayo wayo njoo nikutume upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda. Ah, ah, ah. Bila yeye siwezi songa. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Aya, aya.
Leo kumekucha.
Mimi nitafanyia kipindi kutokea hapa hapa.
Usisimame, najua.
Nisitoke, mimi nisitoke hapa.
Jamani, wadada ni wazuri.
Naam. Hii ndio ile unasikia Mungu fundi.
Ndio hii.
Haki ya Mungu.
Umeona eh?
Ukisikia ndoa matatani ndio hivi.
Ndio hii.
Haki ya nani? Yaani kuanzia kimo, ustaarabu.
Yaani
Unajua mwanamke mstaarabu ukimtazama tu unajua huyu anafaa kuwekwa ndani.
Uko sahihi.
Yaani waangalie macho yao.
Ase.
Wazuri.
Yaani ni bora kwamba wao ndo wanachagua mtu, maana ingekuwa ni mwanaume unachagua ingekuwa zoezi gumu sana. Yaani gumu sana.
We.
Ila
Lakini na wao
Ni kweli.
kuna wanaume ni magaidi, eti hawaoni bado.
wanachagua.
Ni kweli.
Umeviona lakini? Kisoli hujaviona. Ulikuwa unaangalia kochi. Ndiko umeviona?
Ndio, mimi nimeviona.
Mimi
Wewe. Muona miguu yao ya bia.
Nimeona. Hatari.
Nani huyo alikuwa angalii miguu.
Wewe alikuwa anaangalia nini?
Namjua huyo. Huyo miguu haangalii.
Nilikuwa naangalia.
Eti subiri, eti mlikuwa mnaangalia nini nyinyi? Na nini?
Ulikuwa unaangalia miguu? Munga, ngoja nimuulize, ngoja, Munga. Huyu dada chini kavaa nini?
Mimi amevaa high heels.
Usichungulie. Amevaa?
Atoke tubishe.
Toka hivi.
Hizo ni
Toka. Angalia ni
Yes.
hiyo.
high heel nini?
We.
Hiyo ni high, ina high na heel.
Njoo Juliana. Njoo.
Rudi mwaya.
Mwekeni hapa jamani.
La.
Mbona njoo hapa Julian. Jamani, anaitwa Juliana, mmoja kati ya washiriki.
Nenda kwa Maimartha.
Mashallah. Wewe.
Dada.
Wewe.
Bonge la dada.
Wewe. Toto.
Asante, nenda ukakae. Jamani, wanawake tumeumbwa.
Na jamani, mimi da bado mgeni, msifanye hivyo.
Bwana kwanza.
Ndio sasa hivi nimepewa mali za urithi, nitazimaliza mimi. Usifanye hivyo.
Sasa warembo hawa wote 12 wamekuja kwa jambo moja tu. Wao watachagua, lakini na wao watachaguliwa na Mr. Right. Na cha msingi, zungumza unachotaka kuzungumza.
Yaani hao wote wako single.
Wako single. Na mimi nadhani Hebu tujue kwanza kwa nini wako single.
wako single.
Inawezekanaje au ni utapeli wa Dar es Salaam?
Hamna, vipo single.
Kuna namna.
Diana.
Unataka kumuuliza yupi?
Nianze na Nia. Huyu Nia. Kwa nini huna nia yoyote na maisha yako hivi sasa? Umekuwa single kwa muda gani? Amekuwa single kwa miaka 5. Oh my God. Jamani, naomba tumsikitikie kidogo. Huyu amekuwa ay. Pole sana Nia.
Asante.
Umekuwa single mpaka imekuwa kama ni kazi yako sasa. Ni kweli hiyo nayo. Haya. Umekuwa single mpaka imekuwa kwa heshima.
Kazuri. Hebu subiri. Mwanaume gani aliyekukera mpaka ukaamua kuwa single kwa miaka 5? Kisa chake cha mwisho kilikuwa ni kipi?
Au ni mrefu sana hukumbuki? Miaka 5 nayo sio mchezo.
Nakumbuka.
Alikufanyaje?
Aliniaga aenda kwenye harusi ya mdogo wake, kumbe yeye ndo muoaji, mimi nikabaki ndani kwake.
Yaani
uliagwa anaenda kwenye harusi kumbe ndio harusi
ya mdogo wake, yake. Alafu yeye akabaki ndani kwake. Kwa hiyo ina maana sasa yeye alikuwa anaenda kulala wapi akirudi?
Alienda kuoa mkoani Mbeya.
Akakuachia na nyumba.
Kwa akarudi na mke. Wakakuomba uwapishe.
Akasema huyu ni dada wa nyumbani.
Hebu njooni hapa. Kisoli na Munga sogeni hapa. Mnajua mpo hapa mnawakilisha wanaume eh?
Ndio.
Mmesikia mwanaume mwenzenu. Kamwacha mwanamke kuoa, kamuaga anaenda kwenye harusi ya rafiki yake.
kaenda Je, hawa walioko nyumbani ishai kutokea hiyo?
Huo lakini ni moyo wa ushujaa, maana umemwacha pia na mali zako ndani.
Mimi nauliza nyinyi, hii ni vyema.
Ngoja kwa Kwani niulize swali moja.
labda tujue.
Unajua kupika?
Kila kitu.
Ulikuwa unafua?
Ulikuwa unafua?
Kila kitu, sio kupika tu, vyote.
Ulikuwa unajituma kwenye kazi za nyumbani?
zaidi ya kujituma
Kwenye kazi za nyumbani.
Nyie mna akili mbaya.
Subirini kwanza.
Mlikuwa mmefikiria nini?
Subiri. Kazi za nyumbani za nini? Kazi inajulikana ni moja tu. Uongo uongo jamani? Hizi kazi si rahisi tu. Vyombo vinaoshwa asubuhi, vingine mchana, vingine usiku. Jamani, kazi si ni moja tu.
Kumbe kazi ni kazi kazi.
Kazi ni moja.
Kazi ni moja tu.
Na usitake nikwambie kazi inafanyika wapi. Lakini kwa nini mnafanya hivi? Hebu ongeeni na Mr. Right wanaokuja.
Labda tumuulize. Wewe Nia, kwa nini unahisi uliachwa ndani?
Hebu acheni Nia bwana, msimchoshe.
Leo sapa tunakuladi mpishi.
Ndio, ndio, ndio.
Huyu mkorofi.
DJ, Unadhani kwa nini eti aliachwa ndani?
Mama DJ. Nia
Kwa nini?
Dada huyo mtu huyo. Sijui kama ulikaa naye vizuri, kuongea naye vizuri. Maana sio rahisi kumwacha. Hivi umemwona? Hebu dada naomba uje hapa katikati mara moja.
Atoke hapo.
Njoo hapa mbele mara moja. Wakutathmini vizuri.
Kumekucha.
Afu geuka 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 mara moja. Hebu geuka mara moja.
Wow.
Geuka. Haya, mablaza subiri. Ndugu zangu huku. Simuona. Haya, huu mzigo utauacha nyumbani kweli uende
Wewe Mungu nizuie, nizuie, nizuie.
Huyo asiende jamani. Tulia. Yaani ni kama mtu aliacha boksi la kura.
Lakini ngombe sikiza. Mimi ningemwacha.
Kwa nini umwache? Kwa nini?
Huyu mimi nikitoka nikimwacha nyumbani roho haitulii.
Ni kweli. Roho inakuwa inatikisika hivi.
Inatikisika hivi.
Sahi.
Labda huyo kaka shetani alimpitia. Eti mnasemaje?
Hiyo ya shetani ina make sense.
Labda shetani alimpitia.
Au unamsingizia tu shetani.
Sure.
Lakini mimi naona hiyo
huyu dada anaonekana kuna vitu hajatuambia ni mtata.
Au tutamuuliza baadaye.
Tutamuuliza baadaye.
Uwaga unashika simu ya mpenzi wako? Uwaga unashika simu ya mpenzi wako?
Yaani unakagua?
Haushiki simu. Hauna wivu hata kidogo?
Huna wivu?
Kidogo tu.
Sana.
Lakini haushiki simu.
Kwa kuibaiba.
Kwa kuibaiba. Hiyo ndio imekuachanisha.
Munga.
Usishike simu kwa kuibaiba. Kama unashika, shika uonekano ili ufe kabisa.
Shika.
Munga. Mbona kwa mume wake viko vitu vingi vya kushika, ni mpaka simu jamani.
Ah, ndio.
Sasa usimwambie Munga, mwambie yule mwanamke mwenzio.
Mimi sinajifunza.
Nia.
Haya.
Nadia, una lolote la kusema?
Hapana.
Nadia amesema hapana. Nadia naye yuko single. Pole sana Nadia. Kwa kweli
Asante.
Yes.
inabidi apewe pole kwa sababu unajua ukikuta mdada yuko single na ameweka hivi vinywele kama vimelambwa na paka inauma sana.
Hivi wanaume wanataka nini?
Kama una muda wa kupaka jeli kwenye nywele.
Niwakumbushe tu kupitia channel namba 161 kwa kingamuzi cha antena tunapatikana hapo, yani Mr. Right, bila kusahau
401 kwenye dish.
kwenye dish.
Sahi. Exactly.
Yes. Hebu tuje tuzungumze jambo moja hapa. Hivi kwa nini upendo wa kweli hamna?
Upendo?
Tunadhani tatizo ni nini? Eti
Upendo wa kweli unaweza ukakosekana kama mkianzisha upendo na mategemeo mengi.
Subiri kwanza. Eti upendo wa kweli siku hizi upo au upo? Wanaosema upo mkono juu. Wanaosema haupo mkono juu. Mtume haupo.
Madam, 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 madam,
Lakini vitabu
Ngoja, wewe
Bafi.
samahani.
unasemaje?
No, nina swali. Upendo wa ukweli ni upi?
Ehe.
Wewe subiri kwanza, subiri.
Unajua
Hebu nitazame vizuri.
Naam.
Wewe tunapotazamana mimi na wewe, upendo wa kweli mpaka hapo hujaujua?
Kumbe upendo wa kweli unakuja kwa macho.
Usione aibu.
Sema na moyo wako, upendo wa kweli hujaujua.
Kiukweli madam, sawa, we ni pisikali, sikatai hilo swala. Sasa kuna vitu vile vya ndani ndani vile vya kujua kuhusu wewe ili nijue kama nakupenda au sikupendi.
Ni kweli.
Kwa hiyo upendo wa ukweli hapa tunaozungumzia ni upendo upi?
Upendo wa kweli ambao tunauzungumzia, kwanza lazima msikilizane, muheshimiane. Na hapo kwenye kusikilizana na kuheshimiana lazima kupendana kutangulie.
Sasa ile wanayosemaga mapenzi yanafika sehemu yanaisha, mnakuwa mnatumia nini yakiisha?
Heshima inakuwa imekwisha.
Aha.
Kuvumiliana tena, kusamiliana hakuna. Na mbaya zaidi vitabu vya dini vimewaainisha wanawake kabisa kwamba ikitakiwa penzi kuvunjika au penzi kama lina dalili za kuvunjika, basi ujue mwanamke ndio kasababisha.
Kwa hiyo
Ndio.
ila ngoja, ngoja niulize, yani Maimartha, haya yote yafanyike wakati natafuta pesa, wakati naongeza biashara, naongeza familia,
Ndio. Naongeza familia na saa 7 usiku
Unasema?
napambana usiku wa manane,
na usiku kuchi kuchi mimi ndo natoka nje.
natoka wa kwanza.
Wewe unauliza tu ni kina nani?
Sasa mimi sinakuwa nakusikiliza.
Unasikia mume wangu, toka ukachungulie.
Toka uwapige.
Sasa mi nadhani swala la kuheshimu, kupenda ni la mwanamke.
Subiri kwanza.
Mwanaume ni kutafuta tu.
Mwanaume upendo wa kweli unajua utaujua wapi? Kwenye sacrifice unazoweza kumfanyia mtu wako. Unajua sacrifice ndio inakuonyesha kwamba mwanaume huyu amekupenda. Kwa mfano unajua sacrifice ya kutoka tu na mdada mkiwa mnakula, ukiwa unampenda alafu ukawa unajifanya kama wewe ulagi sana ili kuwa mstaarabu tu.
We tena.
Yaani unarudi na njaa wakati chakula kilikuwepo.
Na umelipia.
Kwa nini ule sana sasa?
Sacrifice hizo sasa.
Kula kidogo kidogo.
Ndio hiyo.
By the way, mapenzi ni mazuri na hakuna kitu kizuri kama kupendana, kusameheana, kuchumbiana, kuoana, na tunataraji siku moja kuzaa watoto, na tunataraji siku moja Mr.
Sahihi. Kabisa.
and Mrs. Right, hilo jambo litakamilika.
Wafikia hatua hiyo.
Wafikie hatua hiyo.
Na sisi tumeshajitolea kuwa washenga, sisi wawili tutakuwa washenga wao.
Inshallah. Inshallah.
Hata michango ikipelea ya mahari
Hapana shaka.
Tunaongeza.
tutaongezea.
Asante basi, wacha tena tukashuhudie hilo kwa kumwita Mr. Right namba 1.
Karibu studio. Naomba sasa twende tumkaribishe Mr. Right namba 1. Hii ni Mr. Right show yako season number 6. Karibu Mr. Right.
Aha. Yes. Ah.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Wow.
Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Kumekucha.
DJ Bafi. Mr. Right. Usijibane bane.
Jamani.
Zunguka.
Zunguka.
Unaruhusiwa kuangalia hata nyuma ya podium.
Ni kweli, ni kweli. Jiachie.
Peter.
Pata 360 view.
Jiachie. Twende DJ.
Mimi nilichokiona kwa huyu kaka ni gentleman jamani.
Yes.
Umejuaje?
Jamani, mkono mmoja mfukoni. Mama.
Oh.
Sasa Mr. Right, ni wakati wako wa kupita podium moja mpaka nyingine. Uangalie, uchague golden girl wako.
Naam.
Vipi? Umepata?
Umeona?
Umepata au umechanganyikiwa zaidi?
Hatutaki lawama.
Ndio.
Pita utazame vizuri tena. Leo ni siku yako.
Of course.
Alafu unajua
Nimeona. Nimeona.
Umeona.
Umeridhika
Nimeridhika kweli.
kwa kuona.
Kwa kuona.
Safi.
Sawa.
Unajua uzuri wa hapa tofauti na barabarani huko. Kina kaka barabarani mkiwa mnapita, mnawatazama tazama kwa kuchungulia chungulia kina dada. Yaani hapa unatazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Juliana anacheka. Umetazama vizuri? Haya.
Nimetazama.
Haya basi nenda moja kwa moja kwa DJ au Mungu unataka aje kumweleze?
Mwambie DJ, unaweza ukaniambia.
Okay. Nenda kwa DJ. Umwambie golden girl wako ni nani.
Sema
Mtazamaji, golden girl wake anaweza akawa Nia, anaweza akawa Nadia, anaweza akawa Naima, hata Shani au mwingine yoyote yule.
Kabisa. Haya.
Kwa hiyo Mr. Right, nikuulize kwa akili zako timamu bila kulazimishwa na mtu.
Bila kushurutishwa.
Umeshachagua mtu.
Nimechagua
Na uhakika.
Na DJ umemwambia.
Basi Maimartha endelea.
Kwa nini ziwe akili zake timamu? Hebu fafanua hapo.
No, asije kuwa ameshurutishwa. Asije kuwa yuko kwenye shinikizo.
Hauko under pressure.
Jamani.
Asije kuwa under pressure. Amechagua. Tunajihakikishia tu. Tunajihakikishia, endelea.
Najihakikishia.
Kachagua yuko sawa.
Ila nikimwangalia, jamani, mkaka mzuri. Mkaka handsome, eti jamani mnasemaje?
Nani?
Mzuri.
Ayo, sisi hatuwezi kujibu hilo swali.
Labda waulize wadada.
Mkanda wake mwenyewe.
Waulize wadada.
Sema huyu labda kumsifia ni kumwambia tu wewe jamaa.
Naima anataka kuzungumza.
Shati kali.
Mimi naomba nimsifie kidogo. Upo smart.
Asante.
Sijajua mambo mengine huko mbele, lakini kimuonekano.
Asante sana.
Safi.
Naima amesema na moyo wake. Bora Naima, bora.
Naima ni kama anaona future.
Hapo Naima amependa tuboga bado maua.
Ni kweli.
Alafu unajua wakaka wanaolegezaga vimikanda hivi kidogo kama yeye. Wakutekea au? Asubuhi anakuuliza umeamka baby?
Aha.
Mchana anakuuliza umekula?
Aha.
Husna, shida nini?
Jidanganye.
Samahani. Husna unasemaje?
Sio kweli.
Sasa mimi nafikiri twende kwenye hatua inayofuata hapo turudi.
Asante. Wacha sasa twende kwenye first reaction.
Sahihi.
Tujue ma Miss Right wetu wana kipi ambacho wamekiona kutoka kwa Mr.
Huyu
Right. 1, 2, 3.
Mtume.
Naima amemuelewa.
Yaani wamezima taa mpaka nikajua ni umeme umekatika. He. Haki ya Mungu.
Kwani
Wote hawajamuelewa.
Labda tu.
Kasolo Naima tu.
Naima.
Naima, huyu tutarudi naye, tutarudi baadaye.
Naima,
Huyu ni special case.
Kabisa.
Sasa labda tumuulize Diana. Kwani huyu kaka ana kasoro gani?
Diana yule.
Eti jamani.
Kiukweli kwa ninavyomtazama hana kasoro yoyote kiukweli, ila I think ni moyo.
Moyo umemkataa.
Moyo tu umemkataa.
Wanasemaga sema na moyo wako.
Sema na moyo wako.
Jamani, watoto wadogo kabisa, Husna, Asia, Tamu, Nelea, mnamkataa bonge la bwana huyu kweli? Nyinyi wa kumzimia taa, Miss Nelea.
Hebu niulize Asia wewe, mbona umezima?
Asia.
Eh?
Moyo.
Hauna moyo?
Asia mioyo naye.
Moyo wa Mbosso.
Haya, labda tumuulize sasa. Ehe, Naima, we moyo wako umependa nini?
Kuna vitu ukiviona unajua kwamba hivi ni vitu vyangu, lakini sitaki kuzungumza sana, ngoja tusikilize ya mbele.
Ngoja, we vitu vyako ni vipi?
Mimi napenda mwanaume, napenda mwanaume aliye smart.
Usimzungumzie yeye.
Yuko smart.
Sawa, kwa sababu usmart wa kwanza huwa unaanzia kwenye akili. Alafu ukishatoka kwenye akili unakuja kwenye muonekano. Kwa hiyo kama hautakuwa smart kwenye akili, hata muonekano wako hautakuwa smart.
Kwa muonekano wa nje tayari.
Okay.
Tusubiria akili sasa.
Kwa hiyo hapo unasema umejudge book by its cover.
By its cover,
No worries. Haya.
Mimi namsogelea Nelea. Nelea, imekuwaje ulivyo glow? Mnataka kufanana na huyo kaka Abdul?
Kwanza mweupe kama wewe.
Kwani umemzimia taa?
Na wamematch rangi za nguo.
Nguo.
The guy is nice, lakini nataka kusikiza historia yake kwanza.
Okay, Nelea ni wa kwamba let's spend some time then I'll give you your answer.
Haya, Tamu na wewe.
Yeah.
Ehe.
Tamu unasemaje?
Kijana ni mzuri, lakini rangi. Sipendi mwanaume mweupe.
Eh? Unataka wanaume weusi?
Anapenda weusi T.
Kama Munga.
Ah, we, huyo mweupe.
Kama Munga.
Mweusi T. Haya, Tamu amekataa kabisa kuwa Tamu ya Mr. Right.
Watoto.
Au uoni kama mwanaume mweupe anaweza kusaidia watoto wako nao wakapendeza?
Eti.
Mimi ninatosha. Hujaniangalia vizuri.
Ah, basi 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 basi.
Ah, basi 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 basi. Basi.
Jamani wadogo zangu, wanaume wanatafutwa hawa.
Kaka labda
Jamani, unasemaje?
Sema.
Wewe sawa, wewe ni mweusi na huna hela, kwa hiyo tulia.
Huyu kuna mweusi na una hela ndo shida.
Ah, tulia.
Angalau. We tulia.
Tulia.
Mr.
Haya.
Right, naomba tukukaribishe hapa ili tuweze kufahamu profile yako. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Jamani, huyu baba amenikosha mimi.
Ndio.
Alafu viatu unajua yani kama wale vya wale wanaume wenye
Maimartha.
Maimartha.
hela.
Maimartha.
Maimartha.
Mwachie Naima.
Mwache. Mwachie Naima.
Mimi nawaambia wao, yani mimi nawasemea. Ngoja kwanza kaka, mfanye hivi kidogo. Ay, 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 ay.
Mbona tumekaa na yeye muda wote hatujafanya hivi sisi?
Hajatufanyisha hivi.
Nyie mtafanya.
Haya.
Nia, unafeli wapi? Chuma hiki. Sasa sikilizeni profile yake.
Naitwa Abdul Kadir Muhammad Ibrahim. Na mimi pia ni mjasiriamali ambaye nahusika na masuala ya kusafirisha mazao. Natoa mkoani mazao ya nafaka. Yes, natoa mkoa yote ambao kama kipindi hiki tupo kwenye mazao ya dengu na mbaazi.
Wow.
Kwa mimi huwa nasafirisha kutoka Dar, kutoka Dodoma na mikoa mingine ambayo inazalisha hayo mazao kuleta Dar es Salaam.
Okay.
Yes, tofauti na iko pia.
Okay.
So Mungu amenijalia kidogo na kaduka kangu Kariakoo pale kana niongezea kidogo kipato
We.
Wewe uko vizuri basi.
ya phone and accessories. Yes.
Unajua Kariakoo sio kaduka kaka.
Yes.
Wewe una uwekezaji wako Kariakoo. Hongera sana.
Ni duka, yes, moja.
Kwa hiyo unataka kusema ukiondoka hapa na mdada wa watu, njaa kwako sio issue.
Hapana, kwa sababu napenda mwanamke wangu afurahi, asipate shida.
Kwa sababu kama msiponunua chakula mnakula mtaji.
Hatuwezi kumaliza mtaji.
Mmesikia Abdul anasema anapenda mwanamke wake apate raha. Una umri gani Abdul?
Mimi na miaka 30.
We. Jamani, kijana mwenzenu mmemuona? Yaani huyo hata usiku anafukuza mwizi.
Ndio.
Jamani.
Labda Maimaka, naweza nikauliza, wewe unapenda mwanamke wa namna gani?
Cha kwanza mwanamke mimi ambaye nampenda. Unajua mimi nina wivu
Wewe una wivu
Wewe una wivu.
sana.
Sana.
Zaidi ya sana.
Yaani kwenye kurate, no,
Wewe una wivu sana zaidi ya sana.
Yes.
kwenye kurate kwenye 100 uko asilimia ngapi ya wivu?
99.
Ehe.
Wewe una wivu.
Kwa sababu napenda mwanamke wangu atakaponikubalia, endapo nikafanikiwa kumpata yule mwanamke ambaye nimemchagua mimi na nikapeleka jina kwa DJ.
Wewe tukuite wivu.
Akinikubalia, nitamweka ndani atulie, asifanye kitu chochote, nitakuwa kwa ajili yake.
Wow. Wow.
Mimi nitatafuta kila kitu.
Kazi yake we
Asitaki afanye kazi.
Ni kweli.
afanye kazi.
Hapana, sitaki.
We akae ndani tu.
Akae ndani.
Kazi ni moja, we na yeye.
Akae ndani
Of course.
na
Mambo mengine utake ajishughulishe nayo.
Kwa hiyo Bwana Abdul, Bwana Abdul, kwa hata sokoni asiende.
Hapana. Taenda mwenyewe.
sokoni anaenda huyu akiuza
Vitu atapata.
Utaenda wewe.
nafaka.
Hata inapobidi nikiwa na nafasi nitaenda.
Kwa sababu sokoni sio mchongo kwa Abdu, akienda kuuza nafaka anakuja na vitu huko huko sokoni.
Dini inaruhusu. Yes, yeah.
Jamani, mnasikia?
Uko vizuri sana.
Mnasikia, mmeona jamani, unakuwa unakaa ndani tu.
Mwanamke unawekwa.
Unasema ngoja. Yaani unasikia hawa unasemaje?
Hafai. Hafai.
Kwa nini?
Kwa sababu gani unajua? Kuna kesho eh? Kwa mwanaume lazima na wewe akutengenezee mazingira ya kesho yako.
Ndio.
Unavomtegemea yeye, unakaa ndani sawa, anakupa kila kitu. Siku mkiachana, mwanamke unaenda kuanza moja, afu yeye tayari umemsogeza. Hafai mwanaume.
Sasa si mkiachana mnagawana
Asema sasa alafu
Kiupande wangu
mali.
kwanza wewe si unakuwa tu umekaa ndani umemsogeza wapi?
hapana, kwa kipindi hiki hapana.
Hawa hafai kwako wewe, lakini kwa wenzako wa anafaa.
Sawa, ndio maana nikasema kiupande wangu mimi hapana.
Wacha tuone kwenye reaction. Wacha tuende kwenye reaction. 3, 2, 1.
Kaka, tumaini lako pekee limezima.
Naima naye kazima. Tuanze na huyu Naima. Si ndio kwa amewasha? Maana Naima alisema kwa muonekano sawa.
Kampenda.
Imekuwaje?
Amenidisappoint sana.
Kamdisappoint kwenye nini?
Mama,
Kwa sababu kwa dunia sasa hivi tunayoishi na tunaimbiwa sana watoto wa kike tusiwe tegemezi. Tunafundishwa watoto wa kike kujituma ili tusaidiane katika majukumu. Ni kweli hatusaidiani katika 50-50, lakini tunaweza tukasaidiana katika 20%.
Uko sahihi.
Yeye aka participate katika 80%, wewe ukashiriki hiyo 20 iliyobaki. Anapokufungia ndani means kwamba yani wewe, alafu mwanaume akikufungia ndani ni mbaya sana kwa sababu ukishakuwa tegemezi utateseka.
Kwa nini?
Hata kuwe na mapenzi kiasi gani.
Ngoja, si unaletewa kila kitu ndani, chakula, pesa.
acheni kuzoea maisha jamani.
Umesema utakuwa unampa na mshahara
Kisolo.
Kila kitu atapata.
mwisho wa mwezi, unampa.
Ndio.
Chochote atakachohitaji.
Umesikia Naima? Atakuwa anakulipa, umekaa tu.
Unajua aina ya wanaume ambao hawataki ufanye kila kitu. Aina ya wanaume ambao hawataki ufanye kazi.
Ya aina ya ule.
Anataka uwe chini yake.
Of course.
Yeah.
Sasa Kisolo.
Alafu
Sasa kwani wewe unataka uwe sawa na mwanaume?
Hakuna usawa, na ndio maana hata tukaambiwa wanawake tuwaheshimu wanaume zetu.
Wanaume nyie mwaheshimu.
Wanaume watupende, alafu sisi wanawake tuwaheshimu.
Waheshimu.
Lakini sio kwamba watutawale sana. No, hata vitabu vya dini vinazungumza kwamba tuwatii.
Ndio.
Lakini kwenye utii sio kila kitu kukitii.
Ngoja. Sasa mimi
Subirini kwanza, subirini kwanza. Wewe ushawahi kuwa na mpenzi?
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unataka ulingane naye, asikupande kichwani.
Sio kulingana, na ndio maana kukawa kuna 100%. Katika ile 100% kuna asilimia kama 80 ambayo anakuwa nayo mwanaume, alafu ile 20 unabaki nayo.
Sasa
Katika hali ya kawaida mwanamke kukaa ndani bila kufanya kazi yoyote inakuwa mtihani kwa mazingira tulionayo. Lakini kama umepata bonge la bwana kama Abdul, anakwambia anakupa kila kitu. Kazi utakuwa nayo, kazi yenyewe si mnaijua.
Ndio.
Lakini mambo ya kutoka nje, kuzuru, au Abdul unasemaje?
Ni kweli.
Kwanza ulikuwa unamaanisha akae ndani ndani tu, Asifanye kazi au anaweza kutoka tu kwenda dukani na kurudi?
Nina sababu za kusema hivyo. Cha kwanza, kama nilivyoweza kuzungumza, nimesema nina wivu.
Sawa.
Mwanamke akipendezeshwa, akapendeza akatoka nje, lazima atakutana na mitihani.
na alivyo msafi,
Yes. Pindi atakapokutana nao akashawishika, akafanya hiko kitu, bado hajanisaliti.
Umesalitiwa.
Mimi nikiona hata message kwa mpenzi wangu, roho inaniuma. Akikaa ndani hatopata hizo shida. Sitateseka, hatoteseka na mimi.
Na wewe unavyoenda
Damai, naomba nimsaidie kujibu nani Naima.
Diana, zungumza.
Mwanamke unaweza ukampa kila kitu, huwezi kumfunga asichiti. Anaweza akakuchiti hata akiwa ndani.
Diana.
Diana.
Jamani Diana.
Ngoja kwanza. Diana, tembea kidogo hadi hapa.
Ndio. Kaka, angalia mtu anayekushauri ni mtu anajiweza kabisa.
Wewe.
D.
Anaitwa Diana, anakuambia mwanamke hata umtunze vipi, lazima achiti.
akiamua lake Limepita.
Okay.
Jamani.
Ameongea the way jinsi alivyo.
Mbona mimi si chiti?
Ukimwangalia, sidhani kwa mavazi yake anaweza kunifaa mimi. Mwanamke ninayemhitaji ambaye anajistiri kuanzia juu mpaka chini.
Yaani yuko ndani na anajistiri.
Yes, amejistiri kuanzia juu mpaka chini.
Na yuko ndani.
Na yuko ndani.
I mean, namaanisha kwamba mwanamke ninayemhitaji ni mwanamke ambaye anajistiri.
Safi.
Lakini yeye hajajistiri. Ukimuona kwa kauli ambazo aziongea na yeye jinsi alivyo, inawezekana akawa anafanya, lakini simaanishi hivi. Kwa nini yuko hapa? Kwa sababu kama upo hapa inamaanisha kwamba upo single na unahitaji kumpata mwanamke mmoja ambaye ni sahihi. I mean, anatafuta mwanaume mmoja ambaye yupo sahihi.
Ndio.
Akimpata si ndo atakuwa naye huyo huyo.
Ndio.
Haijalishi ana kipato gani.
Ndio.
Sasa ni kwa nini achiti wakati ana mpenzi mmoja?
Mr. Right. Mr. Right. Unadhani kujistiri ndo mwanamke anakuwa na tabia njema?
Kumekucha.
It's not true. Ni sio kweli. Sio kweli. Muonekano wa mtu sio tabia ya mtu.
Wewe.
Lakini unashawishi. Mwanamke aliyejistiri anaweza akapita mbele ya wanaume wasimtamani.
Wewe.
Lakini mwanamke ambaye amevaa nusu uchi akipita mbele ya wanaume lazima wamtamani na kuweka vishawishi.
Asante, asante. Jamani, msikilizeni Abduli ana pointi. Husna, Husna, unasemaje kwa upande wako? Ndio uwekwe ndani. Na mengineyo, utulie.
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 Na ukiwekwa ndani ujistiri. Husna.
Joto lije nitakupepea.
We bafi we.
Ndio.
Kwa upande wangu yuko sahihi, lakini kwa mimi hapana.
Kwa nini hapana?
Anaonekana anaongea sana.
Au unataka bubu?
Eti.
Okay.
Wewe hutaki ambaye anaongea.
Huyu hataki kuongea sana.
Atakapokuweka ndani hufanyi kazi. Zile pesa zake unazozitumia. Usije ukateleza ukakosea kidogo tu.
Anataka kuchamba huyu.
Huyu afu ana wivu na hela zake pia huyu.
Hem nanili, hem Husna, hem wewe toka hivi aone kama umejistiri. Usije kuwa unaongea kumbe hujajistiri. Hem njoo hivi kidogo.
Jamani Husna.
Husna njoo hivi kidogo. Tuulize.
Husna ana aibu jamani.
We.
Ana haiba ya kike.
Husna.
Ndio. Angalia Mr. Right, mwangalie.
Ndio.
Haya, rudi mwana.
Kaka muangalie tu, unaweza kubadilisha mawazo. Kujistiri sio figure out sana.
Hapo vipi?
Liwalo na liwe.
Naam.
Nadia, Nadia, nataka uzungumze lolote.
Naam.
Abduli, kwa bahati nzuri mmeelewana.
Abdul, mwangalie.
Anakuweka ndani. Usifanye chochote.
Mwangalie Nadia.
Kazi iwe moja tu, wewe na yeye, no sokoni, no wapi.
Yeah. Haya.
Hapana.
Hapana.
Kwa sababu mwanaume anapokuweka ndani na haufanyi chochote atakupelekesha, alafu itafikia stage atachoka. Wewe kila kitu unaomba kama mwanamke, naomba nimsaidie mama, naomba kila kitu naomba. Kuna muda itafikia atachoka.
Nadia.
Ni kweli.
Kwa nini?
Sasa
Pia kuna cha kuongezea.
Jamani mnamshambulia?
Yaani cha kwanza alizungumza na wivu 99%.
Ndio.
Alafu kuna hiyo moja ambayo ndio imebaki. Asilimia kubwa watu wenye wivu waga wana mambo yao Kwa hiyo huwa anahisi na wewe unafanya hivyo hivyo.
Ehe.
Wivu upo katika mapenzi.
Jamani, Naima
Lakini ukizidi ni too much.
Naima anafukua makaburi.
Mamangu alinipaga kauli hiyo. Mpaka kesho naikumbuka.
Moja.
Mm.
Aliniambia ukitaka ukurutu wa ziki ukutoke, mwanaume akukataze kufanya kazi au akuachishe kazi
Mm.
Ni utumwa mkubwa.
unayoifanya.
Sasa nani? Niruhusu. Naima atoke tuone kama naye amejistiri. Mimi toka hivi Naima.
Ndio.
Bwana waache bwana.
Mimi nataka tuone hapo hapo, simama hapo.
Wazuri wenyewe.
Hapo.
Hapo.
Eh? Rudi, rudi.
Kaka.
Hajajistiri huyo.
Unataka stara gani wewe?
Sawa, unahitaji mwanamke.
Au Stara Thomas?
Ni kweli nimezungumza kwamba anahitaji mwanamke ambaye amejistiri, lakini tunazungumzia mahusiano, tunazungumzia mapenzi.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
Mapenzi yana hisia.
Mm.
Huwezi kumpenda mtu ambaye huna hisia naye.
Swali langu ni moja, kwa nini upo single?
Why are you single?
Pesa ipo, handsome upo, smartness upo, viatu vizuri.
Okay.
Jamani, hivi viatu mbona kama vya mume wangu? Unajua kuna vitu mimi sielewi hapa.
Kweli eh?
Watoto mnafeli wapi?
Jikaze,
Jikaze,
Tatizo
jikaze,
jikaze,
wivu.
jikaze.
jikaze.
Kwa nini upo single, Abdul?
Jikaze.
Okay. Nipo single kwa sababu hakuna mtu, hamna mwanaume ambaye mwenye umri kama kwangu mimi akakosa mwanamke, hata kama kuna vitu vinaweza vikamkwamisha, lakini lazima awe na mwanamke yoyote. Nilikuwa na mpenzi na tulikuwa tunapendana sana tena sana, na niliamini kwamba huyo ndo atakuwa wa kwangu. Lakini kadri siku inavyozidi kwenda kulikuwa kuna mabadiliko the way nilivyokuwa naishi naye. Ilifika hatua tukatambulishana. Nyumbani kwetu alifika kwa wazazi wangu na nyumbani kwao nilifika kwa wazazi wao. Na ikafikia siku mpaka mahali nimetoa, of course, mahali nimetoa na amepokea.
Hey.
Yes.
Shilingi ngapi ulitoa mahali?
Pole sana.
Mm.
Tuachane nayo, ila nilitoa mahali lakini ilirudishwa kutokana na dini yetu jinsi ilivyo.
Mambo ya mshenga.
Mimi napenda yaani ina range milioni 3 mpaka 5.
Tu milioni 2.
Eh?
Milioni 2.
Ulipa milioni 2 na ikarudishwa.
Yes.
Ndio maana walirudisha haraka.
Imerudishwa.
Ni kweli.
Eh, kweli ehe.
Ehe.
Okay. Sasa imefikia kipindi ambacho natakiwa niende tukamalize lile jambo, simu ikazima
Mm. Ya nani? Ya binti.
binti, kwa sababu nilikuwa naishi naye kwa muda, tukatambulishana.
Ehe.
Baada ya process nikamwambia rudi ili niweze nikikuchukua urudi moja kwa moja kwangu ili tuweze kuishi moja kwa moja.
Mm.
Lakini alivyoondoka, ameondoka mazima, amebadilisha na line, na mpaka sasa hivi sina mawasiliano naye.
Na hivyo mwanangu una wivu.
Kwa hebu subiri Mungu.
Utakuwa ulipitia kitu kigumu sana. Ngoja nikupe pole mwanangu, pole sana wasi.
Pole, pole.
Pole sana.
Jamani. Kwa hiyo hebu subiri Munga.
Naam.
Hongera, mmepeana pole.
Kweli.
Abdul. Yaani alivyozima simu basi na kwao haujaenda. Kwao si unapafahamu?
Mm.
Lakini milioni 2 ulidai.
Nimejaribu kufanya mawasiliano na wazazi wake, lakini wazazi wake hawakunipa ushirikiano.
Mhm.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kile kitu ni kitu ambacho walikuwa wamekipanga, kwa sababu
Mm.
mwanaume yoyote ili uweze kuwa na mahusiano lazima uwe na pesa, kwa sababu sio lazima uwe na pesa kwenye mahusiano, lakini pesa inanogesha penzi. Sasa kwenye kipindi ambacho nipo naye nilikuwa kwenye kipindi cha kujitafuta, sio kama sasa hivi. Yes, nilikuwa kwenye wakati wa kujitafuta, yes.
Ah, kumbe shida unaijua.
Na mimi kama nilivyosema nilikuwa na wivu. Kwa hiyo nikajaribu kumweka ndani mwenzangu kwa kuwa mwanzoni alinielewa, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda na kipato akipatikaniki vile ambavyo yeye maybe alivyokuwa anategemea, ikatokea hivyo, nikaamua kuondoka.
Kwa mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Sasa toka niachane naye
No, kabla mpaka unaenda kumtambulisha.
tulikuwa kwenye mahusiano ndani ya miezi kama 6,
Ukaenda kumtambulisha baada ya miezi 6.
nikaenda kujitambulisha kwao. Yes.
Okay.
Mm.
Nimechukua muda mrefu kwa sababu hela ambao nilikuwa nimemuuliza, kwa sababu nikamuuliza kwamba je, kwenu inaweza expect mahali shilingi ngapi? Akanitajia kwamba
Mm.
We.
inaweza kaa kwenye milioni. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikawaambia, wakataja milioni 3, tukapungua mpaka 2. Baada ya hapo Nikafanya taratibu ili niweze, kwa sababu sikuwa nimejipata kihivyo. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa nafanya chochote kwa ajili yake.
Hapo ulikuwa umemweka ndani kama kawaida
Okay.
Yes, nipo ndani.
yako.
Yeah.
Na anajistiri.
Kiswahili.
I see.
Okay, hapo hapo. Hapo hapo. Kwa hiyo tunasema wazi kwamba 3, 2, 1, reaction.
Hamna hata mwenye huruma.
Tunaomba DJ atutajie golden girl wake aliyenong'onezwa.
Bafi.
Yes.
Nadia.
Eh?
We.
Nadia.
Ni Nadia.
Ah. Nadia.
Eh.
Ah ah.
Ah.
Hebu mlete kwanza Nadia kidogo, ama naruhusiwa kumleta Nadia?
Mlete.
Mlete kidogo Nadia.
Nadia njoo bwana, umechaguliwa.
Nadia, Nadia, Nadia jamani.
Bafi, mlete Nadia.
Ah.
Wow.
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 Mstaarabu mwenyewe.
Ah. Acha we.
Nadia, umebahatika.
I say.
Asante. Uwanja ni wako Abdul.
Nadia. Naomba unipe nafasi katika moyo wako. Kwa sababu nimejaribu kuzunguka sehemu zote na nikaamini kwamba hapa ndo sehemu sahihi ya kumpata mwanamke ambaye yupo bora katika moyo wangu, katika maisha yangu. Na hakika pindi nilipokuona wewe, moyo wangu ulishtuka. Ukishtuka kumaanisha kwamba hisia zangu zimekubali hisia zako. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Najua nina wivu, nitajitahidi nipunguze wivu kwa ajili yako, lakini nikupate wewe mrembo.
Sijakataa, yani the way you go, you are very smart. Umeona? Lakini swala la wivu, nina wivu pia. Umeona? Alafu watu kama nyie ambao mko hivyo. Kwanza umeshasema wewe ni Muislamu. Wake wanne mimi sitaki, nitapigana ni uane.
Yes.
Hiyo siwezi.
Hapana, sijasema kwamba nitaoa
Nadia anaogopa
Nadia.
wanne.
sana kufa.
Kwa sababu nina wivu, nitakubakisha wewe tu peke yako.
Wanaume nawajua, ukishaniweka ndani, ukanipa kila kitu, ukitaka kuongeza mke, sidhani kama nitakuwa na sauti ya kuongea chochote.
Siamini hiko kitu kwa sababu nimeshazunguka na nimeamua kukutafuta wewe na nipo tayari kuwa na wewe. Wewe ni mwanamke sahihi katika maisha yangu. Macho yangu yametazama hivyo, moyo wangu umekubali hivyo, hisia zangu zimekukubali wewe.
Mwanangu ukilia unamaliza.
Nyie viumbe hamridhiki, hamridhiki, nyie viumbe hamridhiki.
Nilishaumia na nimekaa katika maumivu muda mrefu.
Unabadilika.
Siwezi kubadilika kwa ajili yako Nadia.
Hapana.
Tafadhali nakuomba.
Hapana.
Please Nadia.
Hapana.
Jamani.
Nakuomba
Piga goti mwanangu, piga goti tumalize.
Jamani.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Abdul, piga goti basi kidogo.
Wewe usikubali kamanda.
Nadia. Sawa, okay. Naweza kuvunja mane au maamuzi yangu ambayo niliyatoa mwanzo kwa sababu yako. Nilisema nitakuweka ndani, lakini nitakuacha usimamie biashara moja kwa ajili yako.
Nisikilize, hicho kitu ulichokisema kiko ndani ya moyo wako. Ukiacha utaacha kwa maneno hapa, lakini bado utataka kuwa hivyo. Tutaenda siku ya kwanza, mara ya pili utarudi kuwa hivyo.
Tafadhali Nadia, naomba unikubalie.
Hapana.
Nakuomba.
Hapana.
Ah, haya.
Nadia.
Hapo hapo Wanyakyusa anakuambia mrembo ngafu.
Nadia. Na yani Nadia amemkataa mpaka DJ Bafi amepiga chafya. Yaani amebidi aitoe kwanza. Ah, si.
Naweza nikaongea kitu pia. Hapa nazungumzia kwenye swala la mapenzi.
Sikiliza. Ndio.
Of course, huwezi ukalazimisha mapenzi yakaja yakanitokea kama aliyonitokea miaka miwili iliyopita.
Ndio.
Yes. Nilimpenda mwanamke, nilimpenda kweli. Mimi naamini nitampata yule ambaye anaweza akastay katika maamuzi yangu mimi.
We.
Nilimpenda Nadia, lakini Nadia mimi sio choice yake.
Jamani.
Yes. Kwa nina wakati mwingine wa kuweza kupambana na kumtafuta mwanamke yule aliye bora kwangu mimi. Of course.
Ah.
Jamani Nadia.
Sema
Ila na neno kidogo.
Eh.
Naomba atakaye kupata hata kama imetokea leo au siku nyingine akutunze zaidi.
Asante, nitampata.
Sawa.
Damai,
Kila la heri.
Ombea pia.
Amen.
Nikajua wakipatana wanataka uwauzie mbaazi.
Damai,
Samani, naweza nikakuhug Nadia?
Hata hagi kidogo ya kizungu jamani.
Damai, Damai. Na ushauri kidogo kwa Mr. Right.
Kabla ya ushauri Shani,
Ngoja kabla ya ushauri watu wa hagi.
Anapitia mengi.
tunaomba hata hagi ya kizungu.
Hata hagi.
Ngoja apate hata hagi basi.
Hata hagi.
Hata hagi utaki. Uwezi.
Pia tuna jambo letu hapa. Tunaomba basi hagi ya kizungu.
Nani?
Je.
Maimartha, muhagi wewe.
Muhagi wewe umpe, mtolee machungu.
Msaidie kijana. Mtolee uchungu.
Mtolee uchungu.
Nadia kwanza.
Mtolee uchungu.
Nadia kwanza.
Mtolee uchungu.
Ngoja kwanza.
Mtolee uchungu.
Mdogo wangu. Nadia huyo.
Nadia kwanza, Nadia.
Haya.
Eh?
Hello.
Hello.
Ah. Gundua. Na ni kijana mstaarabu bado amemhagi kwa heshima. Ndio.
Oh.
Kuna wengine wana hagi kashuka hivi.
Wanashuka chini ya nini? Ndio.
Mwaya, Nadia arudi.
Asante sana. Haya Nadia anaenda kuketi ulikoketi.
Da.
Na ni wakati pia wa kumwelekeza moja kwa moja mpaka kwenye bahati nasibu yetu Mr. Right, tukaone basi nini ambacho leo hii amejishindia. Tusogee pale Mr. Right.
Sio Mr. Right.
Twende sote tukashuhudie. Hagi mmeiona ile?
Ila
Mbona Nadia wakati Zawadi, zawadi, zawadi.
Nadia.
Pate zawadi.
Oh, this very beautiful.
Wow.
Hey, you are a man, you can take it.
Wow.
Tumpelekee Abdul.
Kuna zawadi gani humo?
Wow.
Zote zote.
Ngoja nikusanye nguvu kidogo.
Abduli leo.
Sawa.
Moja wow.
Ni nzito?
Twende tumpelekee zawadi.
Ni nini? Mbona ni nyingi sana?
Ni ya kuupoza moyo.
Anaitwa Mr. Right.
Mr. Right Abdul Karim.
Tunakushukuru sana Mr. Right.
Asante.
Nakushukuru sana na tunarudi studio ili kuendelea na Mr. Right. Usisahau tunapatikana kwenye 161 antena pamoja na 401 kwa dish.
Kwenye dish.
Nakushukuru sana Mr.
That's right.
Right. Ruksa kuondoka, tunakutakia kila laheri.
Asante.
Pigeni makofi jamani.
Ni huku Mr. Right.
Mr. Right.
Mr.
Unatokea
Right.
Mr.
hapa.
Right.
Ni huku amechanganyikiwa.
Mr. Right.
Niagie Nadia.
Nadia amemchanganya.
Shukran Mr. Right. Jamani anatuaga namna hiyo.
Bye. Tupige makofi jamani, bye. Da.
Sasa labda tutete kama mahost, tutete kidogo.
Ila jamani, no, tutete kidogo. Hata mimi ningekuwa wa kike nisingekubali kufungiwa kama kuku.
Hata mimi mwenyewe nisingekubali. Acha kumsima atusi. Nani anakubali?
Hilo ndo nilikuwa naona ili msema jamani.
Unaletewa kila kitu.
Miaka hii mwanamke usifanye kazi. Unajua inatakiwa mwanamke ufanye kazi alafu msaidiane.
Ndio. Ndio.
Labda na hela nyingi.
Labda na hela nyingi lakini.
Lakini nikwambie kwa uzuri kaka ni bonge la handsome.
Alafu hatukumuuliza ni kabila gani.
Atajijua mwenyewe, lakini kwa uzuri kaka ni bonge la handsome.
Oh.
Kaka msafi.
Si hatujajua.
Eti mnaniambiaje? Kaka ananukia. Yaani kama munga na kisoli.
Ndio. Sema ndio hivyo tena.
Wewe ndio hivyo tena.
Kaka yani.
Usiondoke, tunarudi hivi punde. Hii ni Miss.